Anza kusema huyu ana pepo, sio pepo. Hiyo ngoma imeshaingia hiyo. Mwache mtu afunguke. Mwache mtu afunguke. Kwa hiyo hayo mambo yanaenda. Kwa hiyo hiyo ndio nguzo ya kwanza ya mkarismatiki yoyote, ni ubatizo katika Roho Mtakatifu. Ndio namba moja ambayo inakuletea mambo hayo. Na tunaposema ubatizo huo tunamaanisha nini? Uamsho wa neema zilizopatikana katika sakramenti ya nini? Ubatizo na kipaimara. Ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu katika maana fupi. Nguzo ya pili ya Karismatiki Takatifu ni karama za Roho Mtakatifu. Karismatiki, ukisoma hiyo kitabu cha kwanza cha Korinto sura ya 12 mstari ule wa 14, anazieleza karama hizo. Kuna msisitizo wa hiki chama ni uamsho wa karama. Uamsho wa nini? Wa karama. Uamsho wa karama. Ndugu zangu, sijui kama ni mimi, karama kila mtu Mungu kampa. Karama za Roho Mtakatifu zimemiminwa kwa kila mtu. Ni kila mtu kutambua karama yake na kuitumia. Tumieni vizuri karama. Kumbe karama mnazo. Sema kinachoua karama ni kutokuwa na maisha ya utakatifu. Adui mkubwa wa karama yako ni dhambi. Ndio maana ukishaacha maisha ya dhambi ukabaki katika utakatifu wa maisha, unaweza ukalala unaona maono, unaona hii, yani utakatifu ule unakusaidia. Karama zile zina, hata ukiombea mtu anapona. Msifu Yesu Kristo. Hizo karama zipo. Kwa hiyo Karismatiki Katoliki tuna uamsho wa karama za Roho Mtakatifu, ndio nguzo namba ngapi? Namba 2. Lazima karama hizo ziamke na watu wazitumie. Kwa karama hizo zimetajwa, kunena kwa lugha. Hapo vipi? Ni karama. Mwingine akianza mara mbili tayari anaruka kule, twende kazini. Unabii, wapo karismatiki wana nabii, anaweza kukueleza kitu kikatokea.
Amina.
Uponyaji, wapo wenye karama ya uponyaji. Tutafafanua vizuri uponyaji gani sasa. Hekima na maarifa, watu wanavyo. Zote hizo karama, lakini tunasema vizuri, lengo la karama hizi sio kuligawa kanisa, sio kulitenganisha kanisa, sio kuweka baadhi ya kundi katika kanisa liwe bora kuliko jingine. Haya. Hapa kazi ipo. Wamechukua umeme wao. Unaona? Kwa karama hii haina lengo hilo la kufanya kundi hili lionekane bora kuliko kundi lingine. Pale zimeelezwa kabisa karama hizi ni zawadi za Mungu kwa ajili ya kulijenga nini? Kanisa na kukuza umoja wa nini? Wa kanisa. Si kwa kujionyesha kibinafsi. Ndio lengo la karama hii. Si kama hamna generator hapa. Mkurugenzi uko wapi? Mama jitahidi. Tutoka hapo kesho Jumapili sauti zimeisha. Kwa hiyo hizo karama ndio lengo hilo, sio kutugawa. Kwa mwenye karama hii asijione. Yote karama hizi tuzitumie vizuri kulijenga nini? Kanisa, sio kuligawa nini? Kanisa. Ndio maana ya karama hizo. Nguzo ya tatu ya Karismatiki Katoliki ni maombi ya kusifu na kuabudu kwa nguvu hiyo ya Roho. Karismatiki, yani huwezi ukamtenganisha mkarismatiki na kusifu na kuabudu. Huwezi kutenganisha. Lazima nguzo yao hiyo, ubatizo wa Roho Mtakatifu, nguzo namba moja, msisitizo juu ya karama za Roho Mtakatifu namba 2, namba 3 maombi ya kusifu na kuabudu. Na ndio maana hapa kuna vitengo kabisa maalum. Tukipiga neno tunaingia kwenye nini? Kusifu na nini? Wapo watu wa kusifu na kuabudu hapo? Wapo watu wa kusifu na kuabudu?
Unaona? Sasa anaweza kabisa. Sasa ni uamsho. Ndio maana nasema tofauti na ibada ile ya kimya na ya kawaida ya kanisa Katoliki, ibada ya karismatiki hujaa nyimbo za sifa, kuinua mikono, kucheza, kulia, kuomba kwa sauti na kusifu na kuabudu. Yote mambo haya lazima yaeleweke. Kwa hiyo ndio utaratibu wenyewe, kusifu. Na tunapoinua, tunapofanya vile kusifu, tunainua mioyo yetu, roho zetu kwa kutambua ukuu wa nani? Wa Mungu, na binadamu anajiona ni mnyonge mbele ya nani? Ya Mungu. Ndio maana unafika mahali unatazama unyonge.
Halo, kwa majina naitwa Doto Simon Maganga, meneja wa Nazareti Kantini Tabora na John Paulo Hosteli ambazo ziko chini ya Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Huduma zetu kwa mgahawa wa Nazareti ni chakula na vinywaji, kuanzia kifungua kinywa, chakula cha mchana na chakula cha jioni. Tunatoa chakula mbalimbali vikiwemo vyakula vya kimataifa: samaki, nyama, kuku, nyama choma, mbuzi choma, kuku choma, vyote katika hali ya ubora na usalama, na tunazingatia afya ya mteja. Pia katika hosteli yetu tunatoa huduma malazi na huduma ya kifungua kinywa. Mgahawa wetu upo karibu na hosteli ambapo mtu anapata malazi, pia ni karibu kuja kupata huduma zingine mbalimbali za vinywaji. Nazareth Kantini inapatikana karibu na Mahakama Kuu Tabora ama Kanisa Kuu. Inafikika kwa urahisi bila tatizo lolote. Ukimuuliza mtu atakuelekeza, mwambie nataka kufika Nazareth Kantini, iko mkabala na Mahakama Kuu. Kwa mawasiliano zaidi jinsi ya kutupata, unaweza ukatumia namba za simu zifuatazo: 0656 43 64 10 ama 0674 93 49 46. Karibuni sana mpate huduma bora, safi na salama.